Wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote pia bwana ameonekana kufurahishwa sana na jinsi ambavyo sasa hivi penzi la Zuchu pamoja na Diamond linavyozidi kushamiri.
Okay.
Mama Dangote bwana ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanahisiwa sana kwamba hawasapoti ili penzi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona mama anazidi kulegeza kamba.
Sawa. Anaelewa show show.
Anazidi kulegeza kamba na anazidi kuielewa show.
Sawa.
Ni kwamba bwana, hawa watu hata kama nilikuwa nimewakazia, wacha niwaruhusu tu.
Sawa. Uendelee.
Msemo wako mwanangu isije akafika yakawa kama ya Kajala na nani? Kajala na mtoto wake yule Paula.
Nani Paul?
Mama nitajiua.
Yeah, usipo nanili, usipo kwa sababu kwa nini kwanza yani? Unatoa mama, toa sababu ni kwa nini sio na Zuchu? Ah, unajua Zuchu sababu inakuwa hazina mashiko.
Msanii wako.
Unaweza ukajikuta ukaanza kumhudumia tu labda upande wa pili mimi ukanisahau. Asema mama, kama ni hiyo, mkiona nimepunguza kunihudumia, kwa kukuhudumia, nendeni kwa mganga nikatapishwe. Lakini mimi nakuhakikishia nitakuhudumia dawa, labda atakuwa amerogwa.
Akatapishwa nini?
Maana yake si ndivyo? Mama sana anakuwa na wasiwasi labda utaacha kunihudumia, si utahamia upande wa pili. Wazazi mara nyingi wanakuwa ni hivyo. Kwa hiyo unaweka mama, endapo utaona mimi nimepunguza matumizi kwako kama kawaida, kwa sababu kawaida mama anakupa shilingi ngapi, hela kadhaa, ni baada ya siku ngapi, baada ya mwezi hivi. Sasa ukiona nimeacha kabisa, labda tayari amepiga simu, anko nataka nini, nikasema sina hela, mjue kuna tatizo. Kwa hiyo mji hapo ndo mtakini kwa mama kusema kwamba mimi si nini, Zuchu mimi nampenda na kitu chote. Mama unakubariki tu. Hata mkisha utasemaje? Kabisa. Kabisa, muone tu.
Akushafuta hawezi kupiga.
Hawezi kumpiga Diamond. Atampiga. Kwa Diamond. Sasa mama Diamond, angalia huyo vijana wamependana. Kwa tuache, tuwape baraka. Tuwape baraka. Unajua sisi tuje kuonekana ndo kikwazo, wakaja kupata matatizo bure, sisi kuonekana wazazi ndio tulisababisha. Kwa kijana kashakula kiapo, endapo tutamwona amebadilika, tukimbie haraka tukatafuta waganga. Twende sehemu tuangalie atapishwe kama amelishwa labda kitu, lakini sasa anaamini kwamba haiwezekani kufanya hicho kitu kwa sababu anapendana. Hivyo tu maisha yanaendelea kama kawaida.
Mama Dangote bwana amekuja kupost hiyo video, alafu nakuja na kusema kwamba fresh challenge Diamond na Zuchu 4 for the EP fresh. Alafu akaweka pale euro euro ngapi? Euro 000, sijui ame typing error. Huyu hapa akaja akasema kwamba tumewazoea.
Hawana jipya.
Tumeshawazoea. Kwa sababu kwamba uko sahihi, yani tumeshawazoea, hamna mstuko kama mwanzo. Kapo ambayo haizoeleki ni Rayvanny pamoja na Paula tu.
Kwa hiyo yenyewe izoeleki. Anasema yule mmoja si kuwepo, anaenda narudi hivyo, yuko mbali masomoni, mara yuko kwenye muziki huyu mwingine. Kwa lakini nao kwa sababu anashinda wote. Sema tu mnasema kwamba eti tumeshawazoea, lakini mpaka si mnatamani mjue ni wapenzi. Watu wakwambia tumeshaizoea, wakati huna uhakika kama ni wapenzi. Ili unatamani itajwe kama ni wapenzi ili wazoee vizuri.
Hapo na wenyewe hawataki kusema.
Hawataki kusema sasa, yani maana yake wataendelea kukuchanganya tu. Kwa hiyo ipo siku utamwona Zuchu na Mondi wanaenda sehemu, wapo wote wamependeza, wanaenda shopping, wanaenda Mlimani City wananunua manini manini.
Yaani uelewi. Hawa ni mtu na bosi wake.
Watu kushangaa wananunua vyombo vya sema, tununue vyombo si nini? Wananunua vyombo wanataka kufanyaje hawa? Vipi? Sasa lakini nimesaidia bosi wangu kununua vyombo ndani mwake mle, sana nataka kuna wageni wanataka kuja. Kwa hiyo azidi kuwapoteza. Hii kapo haitazoeleka kwa sababu hawataki kujiweka wazi kwamba mimi na Zuchu tuna date. Mimi na Zuchu ni wapenzi. Kwa hiyo mtabaki hivyo hivyo. Lakini japokuwa mimi nishapitisha mtoto akiniamsha usiku saa 9 saa 10, mwanamke mwisho wa Diamond ni Tanasha. Alionea simu mpya Zuchu. Tosha. Wewe Zuchu sio unataka Diamond? Swali gani hilo? Uliza swali.
Acha kusema jibu.
Acha kuuliza majibu mimi. Uliza swali.
Sasa kwamba hakuna lolote, hii ndio kapo pendwa na iliyotulia, haina sifa za kijinga. Kwa sababu kwamba Zuchu na bosi wake, wewe waza mengine utapata shida. Kwa sababu kwamba utaishia kusema tumewazoea wajinga. Anasema wapenda kili huku Instagram, lakini ukweli ni kwamba wanazidi kupiga hatua kubwa sana matajiri na kufanikiwa, huku njia mkubaki maskini na maneno mengi ya kiukweli, Hii familia huo ndio ukweli mchungu. Rich anajua kwa vijana wa Instagram naweza kutukanwa.
Okay.
Ila mimi sijamuelewa. Huyo mwingine sasa kwamba masemaje? Zuchu mwenyewe amekauka kau, yani supu haipo kabisa. Diamond ndo anataka
Huyo ndo Mondi ndo kapenda sasa hapo. Yaani ndo kapenda. Yaani wale wenye nyama wanasema kwamba usililie uzuri katika maisha, lilia bahati.
dia bahati.
Yaani hiyo uzuri hiyo si ni nini? Hamna, wapo wazuri wengi mno. Yaani wazuri ni wengi. Yaani hata kama watu wangekuwa wanajua kwamba warembo walioko hapa Tanzania, hata wasingekuwa wanaongea. Yaani ukiona mwenzako ameolewa, sema hiyo. Yaani mara nyingi wale ambao kwenye ndoa wameolewa na waume zao fresh, maisha yanaenda. Ni watu wa kawaida sana, hawana uzuri huo.
Of course.
Lakini wale warembo, wale watoto wa kamori piskali hii, unamkuta yupo hata yani hana mshikaji.
Of course.
Ile
Ndio maana kuna wadada wawili hivyo walikuwa wanajiuliza hivi kwa nini wakiwa matajiri aga ni wabaya?
Okay. Watu wa kawaida.
Ni watu wa kawaida. Kwa nini waga ni watu wa kawaida? Kumbe wale wanaangalia vitu ambavyo wewe, yani vitu ambavyo mtu mwanaume wa kawaida ambaye hana pesa haviangalii.
Content ulionao kichwani. Yeah. Kwa watu mtu anakuwa anaangalia kwamba huyu mwanamke ana kitu ndani.
Anaweza kuishi na familia yangu.
Kabisa. Huyu hata kama ni mimi nimefikia hatua niko hivi na hivi, anaweza kalewa ndugu zangu huyu mwanamke huyu. Lakini sasa tule tu hivi
Mitikasi mingi kako Dubai, kako
baby smartphone ina masikio ya sungula hivi imewekewa cover, yani hivi mambo mengi. Sasa huyo ogopa sana tu alafu nakuta ni kazuri kabisa.
matajiri hawaangalii watu hivi.
Tajimu sasa kama aka ni kajanja kajanja aka. Oje bosi vipi akabinti aka utakaweza kweli? Nimeshaanza kuona na mimi ni kajanja kajanja aka. Unajua jana kamkuta na simu nyingine, leo na nyingine. Kanatoa wapi? Alafu simu za gharama tu. Bosi hutakaweza aka. Eti? Nimeshangaa eti? Ukaweza aka. Kweli kabisa. Nimeshagundua hapa. Mtoto ataniua. Acha nikumaanishe na mama Lucy bure. Kwa inabidi mzee ajichenge mapema.
Jamaa mwingine akaja akasema mtu na bosi wake mpaka chumbani na sare sare juu. Haya.
Sasa hapo mpaka watu bado wanajiuliza tu.
Yaani kama umeshafikia hatua mpaka hiyo, bado unajiuliza nini?
Kuvaa sare. Hapo si Rayvanny na Paula. Kwani hapo yani mtu hata kujiuliza tu mara mbili, wanaovaga sare hapa Tanzania ni Rayvanny na Paula. Kapo hiyo. Asivyo no asivyo tunamwona nani? Zuchu na Mondi, manguo ya kulalia, kuingilia, kuangalia magesi yanataka kulipuka.
Kwa hiyo manake imeshavuka mpaka wa mtu wa bosi wake.
Bosi, mtu wa bosi wake mnaenda kununua sare kweli? Kwa nini kwenda lini hatujawahi kuona licha kwa dada yako kwenda kama dada tukanunue masare ni aje ni aje?
Sasa kwamba kweli Zuchu naye hana nyota kiivo, heka heka zote hizo na Diamond, lakini kawaida tu. Yaani siku Diamond akijirekodi anacheza kama hivyo Nazari au Hamisa, Insta itachafuka vibaya.
Itachafua kwa sababu sishagachana.
Kwa Diamond ataonekana wamerudiana.
Lazima hey, umerudiana hey. Kwa maana yake ndio maana kuchafuka. Lakini Zuchu mpaka sasa haujui kama ni wapenzi.